Ya 1,600 zilizoathirika kufuatia mradi wa Dongo Kundu Special Economic Zone katika kaunti ya Mombasa na Kwale wanatarajiwa kufaidika kupitia mpango ulioanzishwa na serikali kupitia halmashauri ya bandari nchini KPA. Kulingana na waziri wa uchumi na majini Salim Mvurya, shilingi bilioni 1.4 zitatumika katika shughuli hiyo ambayo itatekelezwa chini ya mwezi mmoja. Aidha, familia hizo zitapewa shamba la ekari 430 pamoja na pesa. Vilevile, zaidi ya wawekezaji 97 tayari wametuma maombi ya kupewa nafasi eneo hilo, huku wanarika wakihimizwa kuongeza ujuzi wa kikazi ili kunufaika na nafasi za ajira.
And this compensation is going to take place in two fronts. One front is that 1,648 project affected persons will be allocated some land, and then they will also be given support to develop their new areas. The importance of concluding compensation is because it is holding a lot of other investments in that area, because the special economic zone, one of the things that has to happen is for us to develop the horizontal infrastructure.
Kuwe na uwazi ya yale mashirika ambayo wataomba, sio kwamba watu wanapewa ardhi kisirisiri. Kuwe na uwazi kwamba inajulikana watu wanaopewa ardhi ni kina nani na vile vile wataendesha miradi ya kiwango gani ama kiasi gani.
Tukitoka maeneo hayo, wacha kwa sasa.